Enough.
Mafundi wa jua kali waliopewa kandarasi ya kutengeneza madirisha na milango kwenye awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Ol Kalou wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea malipo yao ya takriban shilingi milioni 10. Mafundi hao kupitia muungano wao walipewa fedha hizo wakati hafla iliongozwa na waziri wa biashara na viwanda wa Nyandarua John Muiru. Mkuu wa mamlaka ya biashara ndogo ndogo na za wastani Nyandarua Ann Kuria amesema makundi 8 yaliyobuniwa kupitia muungano wa wafanyabiashara wa jua kali walipewa kandarasi ya kutengeneza milango na madirisha ya vyuma. Kaunti hiyo imeahidi kuanzisha hazina ya mikopo kwa wafanyabiashara ili kuwawezesha kupata fedha za kuendesha biashara zao.
In Nyandarua, we have been able to affirm our mandate, which is to guide our MSCs on the better agenda. One of the agenda that we have come to affirm today is Pesa Mfukoni, which our president had given as a manifesto. And what we've done with the affordable housing is that we've put together 8 different Juakali associations cut across the entire county of Nyandarua. All these associations carry over 35 membership.
Through MSEA na county government na national government, tulisema zile kazi zenye hazihitaji ujuzi mwingi zinapewa wakaaji wa Nyandarua ili pia tusaidie boma zetu kwa kiuchumi.
Leo jambo muhimu sana ni ujumbe kwa hawa Artisan Association kwamba ni watu muhimu sana, na tunawahimiza kama serikali kwa niaba ya national government watie bidii, kwa sababu tayari wameweza kusaidia kwa affordable housing, hiyo mambo ya fabrication ya mlango na madirisha.
Shukuru sana kwa serikali yetu kwa vile imekuwa ikifanya jitihada kutusupport na kila kitu na kutusaidia na kutuonyesha njia kupitia MSEA na hao viongozi wengine wote.
Serikali.